Na kutoka katika visiwa vya marashi ya karafuu visiwani Zanzibar, hapa ni New Amaan Complex ambapo utakwenda kupigwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi ba, kundi lenye vilabu kama Al Ahly, Young Africa, JS Kabylie na FAR Rabat ya Morocco. Mchezo huu unawakutanisha wababe hawa wawili katika nyasi za New Amaan Complex. Nini kinakwenda kutokea? Mimi na wewe hatujui. Takwimu zinaonyesha Young Africa msimu uliopita walitolewa katika hatua ya makundi, kundi ambalo walikuwa wao Al Hilal Omdurman, Tupuisa Englebert Mazembe na MC Alger, lakini safari hii wameangukia katika kundi wao wakiliita ni kundi la kifo, ni kundi gumu kweli kweli. Lakini msimu mmoja nyuma Young Africa walikuwa ni wana robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini, na msimu mmoja nyuma walikuwa ni wana fainali wa CAF Confederation Cup ambapo walishindwa kutoa kikombe hicho. Lakini kwa AS FAR Rabat mambo ni tofauti kabisa na wananchi Yanga Afrika. Kundi la kifo wao wanazungumza hivyo. Hatujui ni nini kinakwenda kutokea, lakini takwimu za makaratasi zinaonyesha pengine Yanga anaweza kuwa timu ya pili katika michuano hii, lakini uhalisia wa mpira ni tofauti na vile ambavyo mambo yapo. Kutoka FAR Rabat Morocco mpaka Zanzibar Tanzania, mchuano hii inakutanisha wababe hao. Endelea kufuatilia Bwigane TV mwanzo mpaka tamati. Mimi ni Atanas Kapina. Zoezi la ukataji tiketi likiendelea hapa kunako New Amaan Complex. Hawa ni mashabiki wa Young Africa, lakini huyu ni shabiki wa FAR Rabat. Baadhi yao wakiwa wamekuja kukata tiketi hapa kuhakikisha wanaingia katika dimba hili la New Amaan Complex kushuhudia mchezo wa wananchi Young Africa. Hali ilivyo nje ya uwanja mpaka hivi sasa, kinachoendelea ni ukataji wa tiketi. Wananchi wanaendelea kujikusanya kidogo kidogo ili waweze kuingia katika dimba hili. Hali ilivyo nje ya uwanja ni kama hivyo mambo yalivyo, na hapa ni New Amaan Complex, mambo yanaendelea hivi. Mashabiki wa FAR Rabat wakija na wenyewe, lakini shabiki wa Simba hayuko mbali, anakuja kutazama chama lake, kutazama chama la mpinzani wake hapa katika dimba hili.